Eneo la afya ambalo serikali imefanya kazi kubwa hapa ni ushahidi. Hapa tuko kwenye kituo cha afya ya Lilambo. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri kutenga fedha
Hayo yamejiri katika ziara ya Mstahiki Meya Manispaa ya Songea. Ziara hiyo imefanyika kwa muda wa siku 3 ambapo ameweza kutembelea miradi vituo vya afya vinavyojengwa katika Manispaa ya Songea, kituo cha afya Lilambo, kituo cha afya Mletele pamoja na hospitali ya manispaa inayojengwa katika kata ya Tanga.
kwa ajili ya kukamilisha miradi. Moja ya maeneo ambayo tuliona tutenge fedha za kutosha ilikuwa ni ile eneo. Kitu kizuri au kinachofurahisha katika kituo hiki kimejengwa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa zipo huduma ambazo sasa zimeanza, lakini huduma za upasuaji na nini, tunataraji mwaka mpya wa fedha ambao unaanza mwezi wa 7 kukamilisha vifaa vyote ambavyo vinatakiwa. Kituo hiki kuanzia mwezi wa 7 kitakuwa na bajeti yake. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miongozo, lakini kwa maelekezo. Nishukuru ni waheshimiwa madiwani kwa umakini katika usimamizi wa mapato ya ndani, na leo naona kwamba tumeweza kutatua tatizo hili la kwa wananchi.
Binafsi kwa niaba ya wananchi wa kata Lilambo, tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan maelekezo na jitihada mbalimbali za kuweza kutatua changamoto na kero mbalimbali za wananchi, ikiwemo kwenye kata yetu ya Lilambo. Nadhani tulikuwa tuna kero kubwa ya upatikanaji wa huduma za afya. Tulikuwa tunapata huduma kwenye zahanati kwa masaa machache, lakini pia tulikuwa tunalazimika baadhi ya wananchi kwenda kupata huduma Peramiho, kwenda kupata huduma mbalimbali. Na hichi kituo cha kata Lilambo kimejengwa kwa mapato ya ndani milioni 550. Fedha zote ni za makusanyo ya mapato ya ndani.
Nashukuru sana mpaka hapo nilipokuja. Kwanza nilipokuja nilikuwa swali, baada ya kupata matibabu hali yangu endelea vizuri na nashukuru sana. Na zamani tulikuwa tunapata tabu hadi twende mkoani, twende Mji Mwema. Mpaka hali hii kwa kweli tunashukuru sana. Maanake mpaka kwenda mkoani kwa hali yangu ningekufa. Tunashukuru umetuletea hospitali hii.
Kituo hiki kilianza kutoa huduma mnamo tarehe 3 Januari 2023 na kinahudumia wakazi wapatao 15,746 wa mitaa 8 ya kata Lilambo. Kituo hiki kinahudumia wagonjwa 15 kwa siku.
Kwa niaba ya wananchi wa Manispaa Songea, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Uwekezaji huu ni mkubwa, lakini ni unaonyesha na jinsi gani Mheshimiwa Rais anajali afya za wananchi wake. Zaidi ya shilingi bilioni 1 za ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Ikumbuke tangia uhuru hatukuwahi kuwa na hospitali ya halmashauri. Sisi tumekuwa tukitumia kituo cha afya cha Mji Mwema kama eneo la utoaji huduma, lakini hatukuweza kupata bahati ya kuwa na hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo katika sekta hii ya afya, manake kuna uwekezaji mkubwa sana umewekezwa katika manispaa yetu katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais.
Katika kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, Manispaa ya Songea imepokea zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Miongoni mwa vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika Manispaa ya Songea ni pamoja na kituo cha afya Subira, kituo cha afya Msamala, kituo cha afya Lilambo ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani, kituo cha afya Mletele pamoja na hospitali ya Manispaa ya Songea.
Upande wa manispaa tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 4. Kituo cha afya kiko pale Lilambo, kituo cha afya kiko pale Subira, kiko kituo cha afya kiko Msamala, lakini kiko kituo cha afya kiko pale Mletele. Ni kituo cha afya. Uwekezaji wa bilioni 1 wa sasa, lakini tunatarajia mwezi wa 7 tupate milioni zingine 500. Tunaenda kukamilisha majengo mengi ya hiyo hospitali kuanza kufanya kazi.
Huu mradi kimsingi umekuondoa adha ya watu wa sio wa kata ya Tanga peke yake, ni sehemu kubwa ya manispaa ya Songea na hususa kwa akina mama ambao wajawazito. Nafikiri kwa kuja huu mradi sasa wataondokana na adha hiyo, na kwa sasa watapata huduma hii karibu.
Na kushukuru Mheshimiwa, tumepokea mradi huu kwa furaha kubwa sana kwa sababu umekuja kuondoa adha ambaye tulikuwa naye kwa muda mrefu. Kwa kata yetu ya Tanga hatuna hospitali kubwa isipokuwa tuna kituo kidogo cha afya, na hasa kwa mama zetu. Tunaona sasa huu mradi unakuja kutatua hiyo changamoto ambayo tulikuwa naye ni kubwa, hasa katika huduma ya kliniki na kujifungua. Nasema tumeupokea mradi huu kwa furaha kubwa sana katika maana kwamba tunakwenda kupata huduma ya
Hili ni eneo la Mletele ambapo kituo cha afya kinajengwa. Eneo hili serikali imetuletea shilingi milioni 845, milioni 545 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ambayo tumeyaona, ni shilingi milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba. Nishukuru serikali, hata hivyo vifaa tiba tayari vimeshafika. Mradi huu utakapofika tarehe 30 mwezi Juni utakuwa tayari umeshakamilika kwa 100%.
Tumepokewa shilingi milioni 545 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mletele, lakini pia tumepata vifaa tiba vingine vimefika na vingine vinaendelea kuja vikiwa na thamani ya shilingi milioni 300.
Mara baada ya kukamilisha kituo hiki, na sasa tupo kwenye hatua ya mwisho, tunategemea changamoto ya matibabu hapo itakuwa hakuna kwa sababu vifaa vipo na kituo kimekamilika kwa wakati.
Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fungu la pesa ili kujenga kituo chetu cha afya hiki, na mimi ni kama fundi hapa na tumepata ajira, tunashukuru sana.
Kwa siku tulikuwa tunapata wagonjwa kuanzia 40 mpaka 50, lakini ni kulingana na kipindi. Kuna vipindi ambavyo unakuta vipindi vya majira ya mvua wagonjwa wanaongezeka. Baada ya haya majengo kuwa yameboreshwa, tunategemea kwamba hata huduma ya upasuaji kwa kina mama wajawazito itaanza kutolewa hapa, na mpaka sasa tumeshapokea vifaa tiba katika huduma ya upasuaji.